Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Novemba 1 mwaka 2022. Siku nyingine tunakutana tena kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Watanzania milioni 61.7. Ni matokeo ya mwanzo ya sensa. Samia atakatija kupanga mipango. Zanzibar iko tayari kutumia matokeo. Majaliwa asema imefanikiwa asilimia 99.9. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili. Gazeti hili likitoa takwimu mbalimbali. Idadi ya Watanzania wote ni milioni 61,741,120, lakini pia ipo idadi ya wanawake, idadi ya wanaume pamoja na takwimu mbalimbali. Ukipata nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili limeandika uwekezaji wa China watoa ajira 300,000, habari katika ukurasa wa 4. Baraza la kadiria ongezeko la biashara EAC, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ripoti sensa 2022, changamoto fursa mpya. Rais Samia atoa matokeo yanayobainisha mwelekeo wa nchi. Wasomi waeleza maana ya ongezeko la watu, wanawake wazidi kupaa. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Gazeti hili likiandika Watanzania ni milioni 61.7. Gazeti Mwananchi limeandika matarajio ya wadau bei ya gesi kupikia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Jarida la elimu usaili kidato cha kwanza preform 1 sasa mjadala, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mapya ya rindima kilio maslahi ya askari polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi siku hii ya leo Novemba 1. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia wa Tanzania tumefika milioni 61, ni matokeo ya sensa 2022. Asema ni ongezeko la watu milioni 16.8 kwa miaka 10, wanawake wapiku wanaume da Mwanza vinara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. DC ashukia viongozi waliojigeuza mchwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mwinyi, mwongozo wa sensa utachochea maendeleo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili likiandika Yanga yang'atwa sikio kuiwa Club Africa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele watu milioni 61.7 mzigo mkubwa, Samia ashtuka, wataalamu wachambua kwa kina, watoa angalizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeweka takwimu nyingine hapa ikiwemo idadi ya majengo, zahanati, vituo vya afya, hospitali, shule za msingi pamoja na sekondari. Gazeti Nipashe limeandika ripoti maalum sehemu ya pili, hivi ndivyo hali ilivyo ngumu ya wakazi Monduli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga yaapa kuimaliza mechi CAF kwa Mkapa, habari katika ukurasa wa 32. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Show ajadili salamu ya Samia ni ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aisihi serikali ikabiliane na janga la ukame. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika matokeo sensa ni milioni 61.7, wanawake milioni 31.7, wanaume milioni 30, bara milioni 59.8, Zanzibar milioni 1.8, majengo milioni 14.3, bara milioni 13.9, Zanzibar 440,000, shule 26,000. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika wanusurika kuchoma moto kisa mapenzi, habari katika ukurasa wa 3. Watatu wajitia kitanzi kisa ugomvi wa kifamilia, mapenzi kunyanyapaliwa. Mmoja ajua akidai mkewe ni fundi wa michepuko, habari katika ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika aliyeshitaki Raia Mwema apigwa konde la Ndoige, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Kampeni kukwamua wateja kiuchumi, habari ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni utata jengo la ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika majangili yalipa faini shilingi bilioni 4.8, mmoja alipa zaidi ya shilingi milioni 80 ndani ya saa 24. Ukwasi wao watisha juhudi za serikali kukuza utalii. Mkuu wa hifadhi apendekeza mbinu kuwadhibiti, habari katika ukurasa wa 3. TCRA yataja mabilioni ya simu zilizopigwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika C na Shi China fursa kipekee kwa Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Pololeti Edeni mpya ndani ya Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 12. Sheria hizi mfupa mgumu kwa wanahabari, habari katika ukurasa wa 18. Jamhuri ya Muungwana limeandika udhaifu wetu tusimtwike Mungu, habari katika ukurasa wa 15. Michezo, gazeti hili limeandika Azam rudini njia kuu, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni matokeo ya sensa 2022 Dar Mwanza vinara, idadi ya watu bara, mjini magharibi kaskazini Pemba nazo zaongoza Zanzibar. Pia Rais Samia azindua mwongozo wa matokeo ya sensa. Tanzania ina watu milioni 61,741,120, wanawake ni asilimia 51. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Majaliwa sensa ya ufanisi kihistoria, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia kushiriki kongamano la nishati, habari katika ukurasa wa 15. Jogoo auawa akituhumiwa kuiba kuku wa jirani yake, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Mwinyi mgeni rasmi chama cha wanasheria wa bunge Afrika, habari katika ukurasa wa 10. Kibano cha polisi kwa wasiosalimisha silaha, habari katika ukurasa wa 5. Wakazi Dodoma waipongeza serikali matokeo ya sensa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tupo milioni 61.7, mikoa 10 yenye idadi kubwa ya watu, Dar es Salaam milioni 5,383,728, Mwanza milioni 3,699,892, lakini pia umo Tabora katika nafasi ya tatu, Morogoro, Dodoma, Kagera, Geita, Tanga, Kigoma, Mara. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari inatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika moto wa Nabi aicheza mechi yote da, akabidhi mafaili, awapa mastaa mbinu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni kuelekea mchezo wa kimataifa kati ya Yanga na Club Africa katika kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia gazeti hili limeandika Mgunda ataja silaha mpya, atamba gari limewaka, kuletewa Mwarabu mmoja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ligi kuu ni Simba dhidi ya Ihefu, mchezo utakaopigwa Novemba 12 uwanja wa Uhuru. Gazeti hili limeandika Simba Sports Club, Simba Queens sasa wanawasha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Makipa Mtibwa pasua kichwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Big Six waacheni wauane, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi Tanzania Dodoma Jiji kazi kazi, Majimaji Njombe mji hadithi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa Ulaya leo Jumanne ni Liverpool vs Napoli, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumanne, Kagera vs KMC, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni, CCM Kirumba Mwanza. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mgunda amtibulia Nabi Yanga, rekodi yake mpya ya kwama, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakijiandaa kuwakabili Waarabu, Nabi atumie mbinu za Simba, afanya kikao na Mayele Feitoto, asema atawashangaza wa Tunisia. Kapombe arejea kivingine Simba Sports Club, ni dhambi kuifananisha Man City na Arsenal. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yastukia umafia wa Waarabu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Sportextra likiandika kiungo Simba ya mkuta mapya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Sportextra likiandika top 4 ligi kuu Tanzania bara, Yanga ikiwa nafasi ya kwanza na alama 20, Simba ikiwa katika nafasi ya pili na alama 17, Namungo nafasi ya tatu na alama 15, Mtibwa nafasi ya 4 na alama 15. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya.